Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, mmoja kati ya watayarishaji maarufu tu wa mziki hapa Tanzania. Huyu bwana ni producer ambaye anafahamika kwa jina la Cook Daddy. Bwana, so yeye ni mmoja kati ya maproducer ambao wamekuwa wanachipukia, wanakuja vizuri sana kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava, na hivi karibuni bwana amekuwa akifanya ngoma nyingi sana za wasanii hususan hawa wa katika record label ya Konde Music Worldwide, yani wasanii wa Konde Gang. Bwana huyu Kuki amefanya ngoma nyingi ambazo amezitoa Jaiva, ameshawahi kufanya kazi na Jaiva. Ukiachana na Jaiva, amefanya kazi na wasanii kama vile akina Dayo, amefanya kazi na msanii kama vile Ibra, amefanya kazi na Mario. Ngoma nyingi sana za Mario pia huyu jamaa amehusika humo ndani. Lakini ukiachana na Mario pia vile vile ni kwamba amefanya kazi na Treyzah, mmoja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri pia kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, na wengine wengi ikiwemo Harmonize. Umeona bwana eh? Ya, ameshafanya kazi kadhaa na Harmonize Konde Boy. Actually hata ile ngoma ya Me Too ambayo aliifanya na Abigail, ukizungumzia nyimbo kama vile Furaha Yangu Ni Wewe, pia vile vile ni ngoma ambazo huyu jamaa amehusika humo ndani, lakini amekuwa nominated pia katika tunzo za AEA USA, yani African Art Entertainment Awards, kwa mwaka 2025 alipata nafasi ya kuwa nominated. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo huyu Kuki bwana anakuja poa sana, na hivi karibuni bwana ni moja kati ya maproducer ambao amebless ngoma ya kwenda kwa jina la Best Couple. Bwana hii, yeah, so ni kitu ambacho kinaonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize bwana ameamua kufanya kazi nyingi na producer huyu kutokana na uwezo ambao amekuwa akiuonyesha. Sasa hii Best Couple bwana ni ngoma ambayo tunafahamu kwamba ni international collaboration kutoka kwake Konde Boy na Harmonize bwana ameshirikiana na msanii kutoka Nigeria, hapo tunamfahamu vizuri kabisa, huyu ni Rude Boy wa P Square. So ni moja kati ya track ambazo kiukweli ni very, yani kwa nyimbo kwa watu ambao wanapenda pure bongo flavor, basi hii hapa ni nyimbo yao, au vipi bwana? Sasa Kuki amehusika humu ndani na hivi karibuni bwana ameshare moja kati ya story ambazo zinahusiana na hii ngoma. Kwa mujibu wake yeye Kuki amesema kwamba Harmonize ametimiza ndoto yake ambayo ndoto iliyomfanya Kuki apigwe kipindi akiwa bado hajatoka kimziki, yani bado hajawa immersed kwenye industry ya mziki huu hapa wa Bongo Flava. E bwana, story hii iko hivi, ni kwamba mtayarishaji wa mziki nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Cookie Daddy, au kwa ukurasa wake wa Instagram anaitwa This is Cookie, amewagusa wengi sana baada ya kusimulia hadithi ya ukweli kuhusiana na chanzo cha ndoto yake ya mziki na jinsi msanii Harmonize amesaidia kufanya kuwa hai ndoto hiyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Cookie Daddy alisimulia jinsi akiwa mwanafunzi wa kidato cha tatu aliota kwamba alikuwa anawatengenezea wimbo wasanii maarufu duniani. Yani huyu Cookie ni producer actually. Kwa hiyo sasa kipindi yuko kidato cha tatu form 3 aliota ndoto kwamba alikuwa anatayarishia mziki wasanii maarufu duniani P Square. Ndoto hiyo ilisababisha kuchelewa kuamka na alipofika shuleni alikumbana na adhabu kali sana ya fimbo kutoka kwa mwalimu wa zamu mbele ya wanafunzi wote. Licha ya kuchelewa na kudharauliwa na marafiki zake kwa sababu ya ndoto hiyo, Kuki alisema kwamba hakuwahi kukata tamaa wala kuchoka kupambania ndoto yake. Umeona, eh? Hakuwahi kukata tamaa wala kuchoka kupambania ndoto yake. Aliendelea kuamini katika kile alichokiota. Umeona, eh? Miaka kadhaa mbele, ndoto hiyo imekuja kuwa na sura ya ukweli. Katika hadithi yake hiyo, Kuki anamshukuru sana na anatoa shukrani zake za dhati kwa msanii, mkurugenzi mtendaji wa music label ambayo inafahamika kwa jina la Konde Music Worldwide, yani Harmonize, akisema kwamba amesaidia kutimiza moja kati ya ndoto zake kubwa sana za tokea utotoni zimekuwa hai. Imemfanya ajisikie vizuri na kumshukuru hivyo kwa sababu hii ni kufuatia ushiriki wake katika kazi mpya kabisa ya Harmonize na Rude Boy wa P Square ambaye ni memba wa kundi hilo ambalo Kuki aliota huko awali akiwa kidato cha tatu kwamba alikuwa anatengeneza production ya wimbo kwao. Hadithi ya Kuki ni thibitisho tosha la safari ndefu ya wasanii wengi ambayo Inayoonyesha nguvu ya ndoto, subira na kuto kukata tamaa. Umeona bwana eh? Sasa nataka nikusomea hapa jinsi ambavyo Kuki mwenyewe alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii story ilikuwaje? Kuki ameandika kwamba bwana, basi bwana, kipindi hicho kidato cha tatu niliota nimewafanyia hawa jamaa wa P Square wimbo. Bwana, kushtuka ilikuwa kumbe saa 3 asubuhi. Basi nikajiandaa faster nikatimba school. Kufika shule nilichelewa namba, alafu mwalimu wa zamu alikuwa mkali kama nini. Kwa hivyo basi nakumbuka kwamba nilipigwa fimbo mbele ya wanafunzi wote. Baada ya kupigwa basi marafiki zangu walinicheka sana, sababu nilikuwa muoga sana kupigwa fimbo. Kwa hivyo basi nilimsumbua sana mwalimu wakati wa kutandikwa. Baada ya hapo nikaingia klasi, mada ilikuwa ni mimi tu. Basi sababu nilikuwa mcheshi, siku sita kuwasimulia kilichonifanya nichelewe shule. Jamani, ni kwamba jamaa walicheka sana, yani ni kama vile niliongezea kicheko eti nini kwamba nini umewafanyia wimbo P Square. Sema kweli mimi mwenyewe pia nilijicheka, lakini sikuacha kupambania ndoto ya kuwa yule ninayetaka kuwa. Mungu ni mwema, leo hii niko hapa. Harmonize na King Rudy, best couple, link on Harmonize bio. Shukrani sana mzee Harmonize, you helped me to fulfill one of my childhood dreams. Yani kwamba amemshukuru Harmonize kwa kumsaidia kutimiza moja kati ya ndoto zake za tokea utotoni. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ndoto ya Kuki bwana imefanikiwa. Alikuwa alishawahi kuota huko utotoni kwamba anawatengenezea nyimbo P Square, na kweli sasa hivi amekuwa kweli producer, na kupitia Harmonize amefanikisha mchongo wa kumwandalia moja kati ya members wa P Square Rude Boy ngoma na Harmonize, ambapo ni ndoto ambayo yeye alikuwa nayo tokea akiwa bado mtoto. So it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hebu tuwekee na wewe pia una ndoto ipi ambayo ulikuwa nayo tokea utotoni, ulivyokuja kukua umekuja kuitimiza. Hebu tuambie, labda kama na wewe pia ulikuwa una ndoto, labda wewe sasa hivi ni daktari na huko zamani utotoni ulishawahi kuota ukiwa ni daktari, tuandikie hapo kwenye comment. Kama vile vile labda ulikuwa una ndoto ya kuwa mganga wa jadi na kweli sasa hivi umekuwa mganga wa jadi, basi ni jambo la heri, tuwekee hapo kwenye comment section, tutasoma, tutapiga story, mjadala utaendelea hapo. Ukiwa kama mdau pia hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.